Wakisema wanakutafuta wewe, ama anatafuta watoto wako, amepanga kumaliza boma lako. Yuko Kristo Yesu ambaye ana ulinzi na anaweza yote.
Mwamini yeye na mchezee yeye, maana hakuna Mungu mwingine aliye na uwezo duniani na mwenye mamlaka ila Yesu pekee. Na ndio maana napenda kusema Baba amenifanya nifanane na yeye, kwa sababu imani yangu ni kwake. Oh, Baba, Baba, Baba Yesu, Baba, Baba, oh Baba yangu wewe, unanipenda, Baba unanipenda, Baba unanipenda, Baba unanipenda, Baba ulinifia, Baba unanipenda.
Twende, mwambie jirani yako, mwambie huu wimbo jirani yako,
Vita si vyako, vita ni vya Yesu.
mwambie jirani yako hapo.
Mwambie mwenzako tusaidie kwa imani wewe. Musalimie kwa mikono, mwambie vita sio vyako.
Ah, mwambie sio vyako.
Mpe mkono, mwambie vita ni vya Bwana. Wanapigana na wewe na wewe unamwabudu Yesu. Yaani wanakuroga wewe na wewe unamwabudu Yesu. Kama ukiambia mwenzako vita sio vyako. Mungu hajakosea. Haleluya. Bwana hajafanya nini? Hajakosea kukupatia wewe uhai. Amen. Kwa hivyo Mungu ana sababu. Hata wanadamu nao wakisema ujue Mungu ana sababu yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mamangu mmoja amenipata pale akanambia, baba, natamani kushuhudia kitu. Sasa nikimfungia akanambia nataka nimshuhudie Mungu maana kuna mahali nataka nifike. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu akiomba ukiwa kama pastor ulio mzuri na unayejali watoto wako ana haki ya kupokea ushuhuda. Pigeni makofi. Yes.
Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Ya.
Ametenda mema. Huyu Yesu ndio maana nashuhudia. Aliye na Bwana ana ushuhuda, aliyetendewa ushuhuda uongo. Aliyetendewa ana ushuhuda, asiyetendewa ushuhuda uongo. Aliyebarikiwa ana ushuhuda, asiyebarikiwa ushuhuda uongo. Haleluya. Aliyetendewa ana ushuhuda, asiyetendewa ushuhuda uongo. Haleluya.
Hebu imba, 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 imba kidogo. Imba.
Aliyetendewa ana ushuhuda, asiyetendewa ushuhuda uongo. Aliyetendewa ana ushuhuda, asiyetendewa ushuhuda uongo.
Nimeokoka. Mimi nafurahi kwamba nimeokoka. Mimi nafurahi kwamba nimeokoka. Mimi nafurahi kwamba nimeokoka. Wapi shangwe? Haya, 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 haya. Haya. Amen.
Haleluya.
Haya, mama, nafasi ni yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpokee na raha, usipokee na kinyongo.
Amen.
Najua Mungu pale amenitoa.
Haya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja kumbia kinyimbo kidogo tu.
Haya.
Wache naye. Mateso zinanisukuma ngurira la kisoni. Bwana Yesu nikupe moyo uno. Tashida nipatai. Simame we mbabiriri niwe baba. Tashida niyo nani simame tu. Nakuwa uwe Yesu.
Ah.
Shida na mateso zinanisukuma ngurira la kisoni. Bwana Yesu nikupe moyo uno. Tashida nipatai simame we. Nguriri niwe baba. Tashida nipatai simame we. Nakuwa uwe Yesu. Amina ya Yesu, amina ya moyo ni huyu baba, na ya moyo ni Yesu. Amina mami range soko, amina ya moyo ni huyu baba, na ya moyo. Amina ya Yesu, baba, na ya moyo ni oya, ya moyo. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kwa raha na ni nyumba ya Mungu nakuza nokimwi. Eh? Sisi kwa raha na yeye raha Mungu. Ndani la ndani ya nyumba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nalo kinoneno ya memonika tamemonika yote fasira.
Ongea na Kiswahili mamangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Anasema sikuja na raha, nilikuja hapa nikiwa na ukimwi.
Na ukimwi. Nificha nini baba? Mwenyewe nilipenda mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mwenyewe tu baba na jeni nilipenda mwenyewe, bali sema watu wa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nashukuru Mungu.
Hebu Daudi njoo tafsiri kidogo.
Nasikia sasa nashukuru Mungu.
Ehe.
Maana nikaa jua la waka, ninasikia baridi.
Ukiongea kule utamtafsiri.
Ah, sikia na raha ilikuja na ugonjwa wa ukimwi ndani ya kanisa hili.
Sikuja na raha, nilikuja kwa sababu ya ugonjwa wa ukimwi.
Yeah.
Aha.
Lakini nashukuru sasa vidonda vyote vilipona. Ndio ukiniona hivi asibilia sana wewe msichana.
Lakini nashukuru kwa sababu vidonda vyote vilipona, nikienda furaha unaweza fikiri mimi ni msichana mdogo.
Yeah. Nashukuru. Tena baba, ndani ya kanisa hili nakwambia ukikaona bwana wako tulia, nje kuna miba.
Ukiwa na bwanako hapa utulie, huko nje utakiona.
Tulia, kupendwa utapendwa, lakini yeye anakupenda na kudanganya. Akikupa wewe basi anakuacha. Bwana Yesu asifiwe.
Kupendwa pendwa ukweli, lakini after yule jamaa akikubandikiza ataachana na wewe.
Kama umeingia kwenye kanisa, vua zote. Uamini nimevua.
Ukiingia kwenye kanisa, kile kiatu kile cha kule, si umeelewa?
Na baba mwenye bibi, nikwambie bibi.
Ukivua kiache huko,
Baba mwenye bibi aliye kanisa hili, takupa utapenda mama. Siku hizi wa ugonjwa hujui. Na kupenda sana kuacha.
kwa sababu siku hizi wenye ugonjwa huo huwezi jua, kwa sababu anakaa vizuri, wana afya mzuri, lakini
Nilikuja hapa sasa mwenyewe aliniona kama ni mtoto na ni mama wakazawana watatu na mzazi mmoja. Lakini kwa kanisa nyingine aliniona kama ni mtoto. Nimepandizwa kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
ukiniona hivi nakaa mdogo, but mimi ni mama mkubwa.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini saa hii nimepona. Nilitupwa mimi mpaka ni mzazi wangu. Nikipiga simu anasema kaa huko na ukimwi wako. Kufa huko. Nimemaliza miaka 7 na sanani na njasi. Ni mimi tu na Mungu wangu. Sasa mama sisikia kutoka hapo bwana anti, vunja vile kiungo chako akisumisa, lakini kuna miba nje. Hakuna raha. Ile ndio mafundisho ambayo Mama Monica ishike mikono miwili. Mbona kidonda kinaonyesha ulisi? Yule rafiki yangu mwenyewe mama yake ana alikaa hajuna kidonda, asivae suruali na ni mama watoto 6.
Baba amezaa huyu. Kutamani mwanaume ni kule kama hakuna kidole, kama kuna kidole unatembea mwenyewe mwanaume kabisa. Kutamani mwanaume ni kule kama mtu mzima. Mwanaume atakwambia njoo fanye nini? Wewe mwenyewe upata suruali. Kwa kanisani uogopa wenzako, ona atakugusa kwa nguvu. Baba kaanza kuomba mimi mlangoni na mwanangu Monica kwamba imeshikwa baridi. Sina hata suruali na mtoto, nina watoto 6. Lakini kidole kimemaliza hapa konge. Huku ukiniona hiyo fulana ya mama. Lakini nashukuru nimepona.
Amen. Amen.
Hata wale marafiki zangu wote kana sema sina nikiengo zangu tesa kipi. Ndio marafiki yangu sasa nafunga leso yangu sasa kende jamaa.
Amen. Amen.
Huko ndio Mungu ndani. Huyu wa mwili mdogo ndiye aliniponyesha.
Amen.
Sasa ikawa mgonjwa sema huponi, kague kile ulicho nacho.
Amen.
Utapona kwa jina la Yesu, lakini yeyote.
Amen.
Uitwe mjinga lakini utafute Mungu ndani ya Mungu. Na siri yako ikae mwako moyoni. Maji wangu ninao mpaka leo, nikienda kanisani popote nitatoa mali nasongee. Kwa mtumishi wangu na Mungu wangu.
Amen.
Nashukuru Mungu pale amenitoa tende nane kwa kila siku. Na nanwa na mwili sina. Ukiniona niko hivi tu. Lakini Yesu aliniponya. Yaani nashukuru kwamba dawa sikutoa pesa. Niliambiwa kubali, ndio nikakubali, nashukuru Mungu. Lakini vua dada, utasongesha pasta. Vua mama. Kupendwa utapendwa kwa Yesu, ubadiliko mpaka kilimu hivi. Ah, ni vipi nanti? Lakini akikupa mimba hutamwona. Anakufungia mpaka simu.
Hey!
Nakwambia, wapendwa hivi ukisimamishwa mnatii unasimama, lakini damu ya Yesu na inamaliza ukimwi inamaliza yote, ndio kama mnazinani kila mtu anakishika. Hivi kama yenyewe kitia dawa ya kufuta yenyewe. Humu mote mna vijipu vijipu kama wasema nini mama?
Amina.
Huna hata raha. Kwanza hapo na wale mfanyevyo unafunga to simu. Sasa leo unajikuna peke yako tu. Yaani sasa saidie na maombi. Wafunga Mungu wa bure na damu yako.
Amina.
Sema Yesu hafanyi, bado kuvua sijapata.
Eh!
Bado kuvua.
Kubali ubadilike ufanyiwe.
Wote toka hapa ingia kazi yako ni stori zako za kusoma. Sasa John uko hivi, uko hivi.
Ah.
Vua yote, katiza marafiki. Rafiki yako ni Yesu. Wewe mwenyewe mtumishi wa Mungu akikwambia, Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe wakiwoga woga, wewe Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu amekutetea. Mimi natoa hapa kwa Msomali anaswali natoa Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu amekutetea. Nashukuru Mungu. Namshukuru mtumishi wangu. Takuba mimi mtumishi wa Mwenyezi Mungu katika siku kufunga, kwenda sikufunguliwa njia. Sasa hivi nashukuru Mungu nafanya kazi kwa Msomali na miaka 7. Kazi yangu ya kulea mama basi, lakini nikisema leo nenda kwetu napelekwa na naregeshwa mafuta yako.
Amina.
Lakini fungua moyo. Fungua moyo. Usise, yaani mtu wa kanisani yote ukimwona kama ndugu yako. Lakini wewe ukimwona umekasirika mwenyewe uko barabarani, hata sijui unafuatia nini Mama Monica. Hapana. Kwani kama tumwambie Mama Monica twende. Sasa Mama Monica anakufungulia njia wewe, si kama ile yako baraka.
Amen.
Ndio nashukuru juzi mshahara wa Msomali nilinunua ng'ombe 2 saa hii ya wadogo. Na nilipata kanisa hili, si kama nilikwenda kwa mganga. Kanisa hili. Lakini mama yangu anipenda mpaka nikalipia kitanda. Nikitoka kwambia lala mwanangu kesho taarifa. Na nipeleke mpaka stage. Na gari ya Msomali siweki mafuta, silipii fare, tena na kewa cheza kinale na mama tasubaje nifuate.
Amen. Amen.
Nimebarikiwa kanisa hili.
Amina. Amen.
Wewe kutoka hapa enda pale nje ukaseme kanisa leo halina baraka mulongo bado kuvua. Vua suti zote. Vua.
Eh.
Vua. Lakini usitoe shilingi 100 kwa Pastor John ukifika pale nasema hapa leo nimekula mayai ila Pastor John amenipitia. Vua vua wote. Huyu ni baba yako na nyumba yako ikikaa na baraka hata wewe na wewe pale. Lakini sisengenye baba yako.
Amina.
Singoje kuomba ni mzazi, jishuku mwenyewe jua mzazi anataka kuvaa, anataka kali.
Jishuku mwenyewe, pesa haitoshi. Haitoshi toka toa 20,000. Wewe mwenyewe unajua yule mwanangu amekaa mjinga, mimi mjinga. Maana ugoba mtu aliye anakufungia na sinda na njaa. Wewe nyumba yako sengana na bwana wako tutacheka yana sinda na njaa. Hapa uone baraka. Unaziwacha baraka. Unaziwacha baraka hapa. Akitoka hapo chukua kitenge chako cha bwana, akishika shilingi 100, ai mwanangu mwenyewe anatengeza. Anaenda kupa ng'ombe.
Ah.
Ataomba mtumishi wa Mungu utapona, kesho umesahau. Mimi simsahau mteka kwa miaka 6. Niko na baba namwambia baba shika. Nashukuru Mungu pale amenitoa. Nashukuru sasa navaa suruali kama kinaona najua mama yake Monica. Nimeishi hapa. Na sasa niko hapa ndio mama anajua.
Amina.
Akizaliwa hakuna mtu aliongea, alinyamaza wote kama amekufa maji baridi mpaka mama ikamtoa. Wakati wa mpaka kanisa ile hapo ndani nimemwona pale fulani mtu ako kanisani. Baba kole huyo jamaa juzi kajaliwa, sikumtuma. Mwenyewe anasema mwenyewe anababaika tu. Yule mbaya wako. Wanasema sibarikiwi. Hebu kabue. Watu wasengenyaji. Usisangane na watu walio hatafuti Mungu. Rafiki aliye hatafuti Mungu kwanza leo kamwoshe mkono. Rafiki aliye hatafuti Mungu muweke kando. Hakufundisha hata neno moja la Mungu. Mimi pale nyumbani kuambia mama Monica siku ni mjeuri. Ukija mwangu chumbani, nikiomba ikimaliza na keti. Sikuwa usaidizi kwa mwanadamu. Niliona usaidizi kwa Mungu. Vidonda vyote vimetoka. Nashukuru Mungu. Navaa suruali tena bata nanunua. Fanywa hivyo utamani. Leo ukinisha turuke usinuke mgonjwa, lakini ulipatikana na ukimwi, huenda ya kufa.
Mbona tuwa kila mahali? Mbona ntua kila mahali?
Utamwambia aje afanye nini mwanaume ndani ya nyumba na wewe umeona vidonda? Unamwambia afanye nini? Ni wewe ndio kujinyausha. Naye baba amefanya mkazo, anakuombea mwanangu. Hakuna ile anashindikana kwa Mungu.
Amina.
Kesho dose teni. Aye Pastor John. Da Monica. Tumeona hivyo akisimama mbele anahubiri sana. Usimsengenye yule ni mama yako mzazi.
Amina.
Usione leo na maisha mazuri ni Yesu. Lakini na mikosi mwenyewe baraka. Ndio sipenda kwa mtaka lakini nashukuru Mungu. Nikikwambia sina jua 5,000 ndani ya simu yangu. Sina nasema mtumishi wa Mungu aje hapa bunda na njaa. Akaondoka na furaha jamani nimefika mama Monica. Nashukuru Mungu. Na kwamba nitakavyo nashukuru Mungu. Gari nimepata ya bure na si yangu, nimetolewa Yesu. Sasa dada, vua yote ubarikiwe.
Amen.
Wache kutamani waume wa watu na baba, wache kutamani mabibi ya watu.
Amina.
Funga ng'ombe ikazane.
Eh.
Wanawake hawa sita wengine hana fua. Moja anapatikana nao baba. Utakaa na kudonda na utachokesha huyu baba yetu.
Amen.
Sinakwambia. Sasa baba kama bibi yako taka hana sura. Angalia dogoni lakini mwangalie hivyo hivyo. Nakwambia umekuja hospitali unagonjwa au utapona kwa jina la Yesu uongo. Taka hana sura baba, angalia dogoni lakini mwangalie hivyo hivyo.
Hey!
Mwanangu, mimi nilikaa nimetengwa kabisa, hata dada yangu hanitaki. Nikifika kwa dada yangu ananiambia usikatie hiyo makachi yangu, utabakisha hapa hapa na watoto wadogo utawaambukiza ukimwi.
Mm.
Naja mimi barabara mchanga, sina hata suruali, mimi na mtoto wangu Monica nimenyauka. Saa 10 ikifika mimi kwenye jua. Na wajua wanasema kuna joto, mimi nakakama. Lakini nashukuru mama yake Ana alikuja nitoa. Na siku kupokea Yesu ndio siku ya kupona. Nafika tarehe nafika naambiwa umepona mama yake Monica umepona.
Amen. Amina.
Naambiwa sasa hivi vidonda hapo tumboni vimepona, maana vimemaliza kwenye zazi, lakini sasa hivi umepona mama, hakuna kuchukua dawa kama kisikia tukiweke hapo. Nimempa chama na anasema ulifanya nini? Namwambia sikufanya lolote. Nimeombewa ni mtumishi wa Mungu na nikapona.
Amen. Amen.
Yeyote ukikana damu ya Yesu mpaka upende, lakini akikupenda mwambie sio wakati wangu, wakati wangu Mungu ndiye atanitoa mimi, nimetosheka. Leo unanipenda wewe, unipenda hapa juu, lakini Mungu ananipenda lazima.
Amen. Amen.
Maana utamuua huyu na kufunga huyu utamuua. Wacha mwambia tatizo, nakwambia nafunga mwanangu upone, sitaki mtoto wangu sina na njaa wala yako na mguu tu wamefunga. Lakini nashukuru, vua yote dada, vua.
Amina. Oa.
Na ukifika barabara mchango ukiuliza mama Kemoni kwa pelekwa mpaka kwangu nyumbani.
Kabisa.
Wakija sitaki rafiki leo hata ifundisha neno la Mungu hata mmoja.
Eh. Kabisa waombe
Hata ndiye kamkaribisha wangu ndani ya nyumba, Mama Monica unaingia mpaka ndani.
Amen.
Karibu mama yangu mpaka ndani. Lakini ule huko huko kaenda kwa mama Monica, ukizafana kwambia sina time sasa nenda kazini.
Ehe.
Baki hapo nombea wako.
Ukija naombea basi.
Wamejika rafiki ndiye hajui Mungu mpaka kwambia kama mvulana yule.
Eh.
Uko smart te basi.
Ah.
Waingia basi. Maana shetani anatafuta na wale ingia na kweli.
Ah. Ah.
Okay. Lakini wamchokesha huyu. Huyu ndiye anaumia. Maana huyu atafunga siku 7 wala karanga chapati tu. Mwamwambia baba atafanya mwili vipi? Lakini kwa Pastor John uombee watu wapona. Wapona kwamba uvueni hivi viatu. Huwezi. Sasa hivi akiniona mama Monica amekasidilia sana sana nakupenda.
Kabisa.
Wakudanganya juu juu akupendaye ni Mungu.
Ehe. Hapo sasa.
Wakudanganya. Mimi najua yeye ananipenda zaidi, yeye alinifungia na kuniombea mpaka mambo yangu kafunguka. Huyu baba alisinda na njaa, akasema mwanangu utapona, na nilipona. Na njia zikafunguka. Siwezi kumsahau. Mimi mwenyewe nifunge tumbo, lakini njue baba kesho atakula na nini.
Amina.
Sasa ukitoka hapa kwa umejaa damu ya Yesu. Hapa kanisani kwa utabadilika. Taka yule ambaye anakupenda hakupendi.
Amen.
Akupe ule ugonjwa akuache nao.
Amen. Amen. Haya, pigia Yesu makofi. Haleluya. Amen.
Nashukuru sana Mungu alikuwa alinitoa. Nianze ngese, lakini nashukuru nimeenda kazini.
Anasema anataka kukesha lakini anashukuru. Amen.
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Mungu akubariki.
Sana kazo. Lakini kakule dada kwanza leo kazi bado nakoselela.
Amen. Pigia Yesu. Pigia Yesu makofi. Makofi tena. Makofi tena. Wapi shangwe na vigelegele? Wapi shangwe na vigelegele? Yesu.
Mungu Baba. Mungu mwenye uwezo. Mungu mwenye uwezo. Mungu mwenye uwezo. Yesu. Mungu mwenye uwezo. Mungu mwenye uwezo. Mungu mwenye uwezo Baba. Baba. Baba, naimba kiroho. Wapi
Yerusalemu piga nduru kwa furaha. Yerusalemu piga nduru sana. Yerusalemu ruka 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 ruka. Ruka ruka ruka. Ruka ruka ruka. Ruka ruka ruka. Ruka ruka. Ruka. Ruka ruka. Ruka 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 ruka, wacha kiburi wewe. Ruka ruka, wacha kujisikia wewe. Ruka ruka, wacha kiburi. Ruka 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 ruka. Wapi shangwe? Ndio. Tunarukia nani? Tunarukia nani? Tunarukia nani? Wenye viburi waendelee, wenye masifa waendelee. Tunarukia nani? Tunarukia nani? Ayaruka, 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 ayaruka. Olebasaka. Yaya. Twende. Rebaba. Rimamo. Rebabosika. Tuyo. Twende. Twende. Wale walikuwa safarini walitamani wafanye mambo haya kwa furaha. Twende, twende, twende. Tuyo. Twende.
Wapi shangwe? Haleluya. Tafuta kitu ukae. Tafuta siti. Tunaendelea tu. Najua bado. Si ati sijui. Na you know. Hapa kama umekuja unajisikia, hatukutaki hata kidogo. Sione kwamba tunapenda watu wanaotaka masifa.